Bakunzi b'Indundi TV, ndabaramukije nongera nk'abana mwiriwe bivanye naho muherereye muri kano kanya. Nk'uko mubizi, tudasiba kubatunakariza amakuru atandukanye y'inkino, cyane cyane y'abakinyi bakina hano iwacu no hanze y'igihugu, abarorezi, abakunzi b'imigwi itandukanye, abarongozi ndetse n'abamenyereza. Uno munsi tukaba twatembereye ku mu legend yitwa Mudeyi. Mudeyi ni umwe mu bakinyi bari bakomeye cyane b'umugwi wa Vital'O mu myaka iheze, mu myaka ya 80. Mudeyi ninde? Mudeyi ninde? Mudeyi yavutse ryari? Mudeyi yakinye ryari? Kubera iki yahisemo gukunda umupira w'amaguru? Reka dutangurire kuri Mudeyi. Mudeyi, salamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali?
Tunashukuru Mungu hatujambo. Yeah.
Mudeyi, Mudeyi, ukisikia Mudeyi, Mudeyi, jina la Mudeyi limetoka wapi?
Mudeyi kwanza mimi naitwa Mudeyi Gustave. Yeah. Jina la Mudeyi ni jina la mzazi wetu, jina lake alikuwa anaitwa Mudeyi Modeste. Yeah.
Na Mudeyi, Mudeyi umezaliwa lini? Sehemu gani? Mudeyi umeanza kucheza soka lini?
Mimi nimezaliwa hapa Bujumbura mwaka wa 1968. Masomo yote primary school, secondary school, yani masomo yote mimi nisomea ni hapa hapa. Yani mimi ni mtu wa mimi ni hapa ni nyumbani. Naam.
Alafu baada ya hapo ukaingia kwa soka, ulianza kucheza soka lini?
Baada ya kumaliza masomo, baada muda tu wakati tulikuwa tunasoma, tulikuwa tunacheza hii hizi macho zilikuwa zinaitwa interscolaire, hizo tulikuwa tunazicheza hizo zote. Kisha baada ya hapo mtu sasa tukaingia sasa championnat zilikuwa zinachezewa hapo chini kuforeami, watoto wanapajua hapo Foreami palikuwa championnat ya wakade. Baada ya kumaliza hapo kade, mimi nikaenda nikaanzia sasa kwenye Vital'O Junior. Kutoka kwenye Vital'O Junior nikapanda ile Vital'O walikuwa wanasema ya saa 8, yani hivi tutasema kama ni deuxième division. Baada ya hapo deuxième division ndo nikapanda nikaenda mpaka Vital'O ya saa 10, hii premier division. Na baada ya hapo sasa ndo tukaanza tukacheza miaka mingi sana hapo Vital'O mpaka kisa tukajulikana tukawa maarufu, tukanunuliwa timu. Kwanza mimi ninunuliwa timu ya Rwanda. Kufika Rwanda nikacheza miaka miwili, nikacheza mwaka wa kwanza nikacheza timu ile Kiyovu Steel FC. Hiyo haiko tena. Timu ya pili ilikuwa ni Kiyovu Sport, hivi nafikiri Kiyovu mpaka leo ingali. Kutoka hapo nikienda Ujerumani. Ujerumani nikacheza katika timu ya division ya tatu, yani ilikuwa huo wakati ilikuwa ni semi professionnel. Kutoka hapo pia penye miaka miwili na nusu nikaingia Belgium. Belgium nilicheza mpira lakini sikucheza mpira katika niveau ya juu, nilicheza katika timu hizi ndogo ndogo, yani mpaka leo Belgique zinaitwa aseme ni niveau provincial, yani ni za chini sana. Basi nikacheza hapo mpaka mwaka wa 2003 ndo nikahama Belgium nikaenda Uingereza.
Na ulitembea, unaonekana ulitembea sana. Na ukitizama sasa, wakati unajichezea timu ya Vital'O, uliisaidia kitu gani? Ni kitu gani ambacho unaweza kusema hichi ni kitu ambacho niweza kuifanyia Vital'O, siwezi kuisahau?
Vital'O kusema mimi kuisaidia, kwanza wakati hata mimi nilicheza Vital'O, niliingia kucheza Vital'O kama vile Vital'O ya Premier Division. Ilikuwa na wachezaji kabla yangu, wachezaji wazuri sana. Yaani mimi nilikuta Vital'O ni timu kubwa, ni timu kubwa kabla yangu. Sema mimi ningesema kama Vital'O ndo ilitusaidia sisi kujulikana. Vital'O ndo ilitusaidia sisi kujulikana. Yaani Vital'O ni kama vile ndo ilitusaidia sisi kujulikana hapa nchini au nje ya nchi, tulijulikana kwa ajili ya kuchezea Vital'O. Yaani Vital'O imetufanya mpaka tunakuwa maarufu.
Na nyinyi mliipa mataji, kuna mataji ambayo mliweza kuipa, ni mataji yapi?
Ndiyo Vital'O tulipa vikombe hapa, tulipa vikombe. Vital'O tulitoka nayo nje, tukaitoa nje kwenda kucheza mechi za Afrika huko, Coupe d'Afrique des clubs champions, Coupe d'Afrique des vainqueurs des coupes. Yaani tulipa na sisi tulipa vikombe vingi, tulipa vikombe vingi sana Vital'O.
Na ukitizama sasa Vital'O ya sasa, ukitizama miaka hiyo, miaka yenu na miaka hii sasa, kuna utofauti upi?
Sio tu kwa katika Vital'O, ni mpira kwa jumla in general. Zamani Palikuwa ile system ya kusema mtu unaanzia mkade, ukitoka mkade unaenda mwekipe ya junior, hiyo hiyo timu. Hiyo timu zote hapa zilikuwa kama vile na timu tatu, junior ya saa 8 ya saa 10. Yaani kama vile kwa mfano nikishika mfano kwangu mimi nitoka Vital'O ya junior nikaenda Vital'O ya saa 8. Na nilikuwa pia natoka Vital'O ya saa 8 naenda kucheza Vital'O ya saa 10. Siku zingine kama wakati nilikuwa sasa mimi sijapata nafasi ya kucheza Vital'O ya saa 10, siku zingine narudia tena kucheza saa 8. Hata siku yani unaona tofauti ilikuwa yani sisi tulikuja kucheza Vital'O ya saa 10, hata tukatoka nje tukawa wachezaji wazuri akina Maliki wote tulikuwa tumesha komaa, yani tulikuwa tuko tayari. Sasa tofauti ya siku hizi ni timu, sijui kama kuna timu ina junior hapa au ya timu yake ya saa 8 mpaka saa 10. Hiyo tunasikia kama hapa kuna wachezaji anatoka mkade anapanda mpaka saa 10. Sasa hiyo unakutana mchezaji bado hawajawa tayari. Sasa kwa hiyo itaomba viongozi wawe na subira sana mpaka siku watakuwa na ile wanaisema maturite, ndio joueur aanze sasa kufanya kucheza mpira wa mpira wenye watu wanapenda, yani iko tayari.
Na ukitizama sasa Vital'O leo, sasa Vital'O mmecheza na watu, ulicheza na wakubwa zako, inasemekana kwamba wewe ni ndugu yake ya Movala. Movala hili jina tulisikia toka tungali wadogo, lakini hata kama tukuweza kumuona, lakini Movala ni baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanaaminika, walifanya vizuri miaka hiyo iliyopita. Ni kweli Movala ni mkubwa wako?
Muvala ni mkubwa wangu kwa baba na mama. Na kwa familia yetu mimi ndo namfuata Muvala. Mimi ndo namfuata Muvala ni kwa baba na mama. Yaani ni mkubwa wangu direct. Hamna kusema eti ni mtoto wa baba yangu. Kwa baba na mama ni mkubwa wangu. Ndio.
Na Movala sasa iko wapi? Watu wanataka wajue Movala iko wapi?
Muvala hivi iko Belgique, iko Belgique. Muvala mpaka hivi iko Belgique. Yeah.
Ukitizama sasa leo malegend wengi, baadhi ya malegend wakimaliza kazi yao ya soka wanakuwa kocha, walimu. Wewe Mudeyi vipi?
Mimi kocha, mimi ukocha ningeweza kuufanya. Lakini ilifikia kipindi nikafikiria kwanza. Nikasema tizama, nchini makocha ni wengi sana. Tena kitu kizuri tena siku hizi unakutana wakocha wako na ile wanapata ile training ile ya kutoka CAF na FIFA, yani wanafunzwa. Yani wakocha siku hizi sio kama vile wakocha wa zamani. Sisi wakocha wa zamani hawakuwa nayo maqualification, hawakuwa nayo. Sasa wakocha huku wako na maqualification, yani ni wakocha wanajua kazi wanafanya. Sasa wakati mimi nilitizama hivi nikasema, mimi mpira mambo ya coaching sikuyasomea, sema niende kwa masomo kucheza, lakini nayajua kutokana na nilicheza mpira niveau ya juu na niveau ya chini. Nikasema acha mimi nitafute kitu chenye nitajifunza, na hicho kitu pia kitasaidia hicho hiyo kazi, hicho kitu kitasaidia pia na huyo kocha. Yaani ni kumpa maarifa yenye kocha huenda atakuwa hana, akuwa, ya hana, nimpe maarifa fulani. Ndio maana tukachagua kazi ya kufanya hii kazi ya sport massage, na hiyo ni kazi yenye lazima ufanye kazi na makocha. Kocha yeye kwa mfano mmoja, kocha anafanyisha mazoezi, anafanya mazoezi, anafanyisha mazoezi kila kitu, yeye ameshapanga. Lakini inaweza kufikia mchezaji amechoka, kwa mfano juu ya mazoezi mengi amechoka. Sasa kocha hawezi kujua kama mchezaji amechoka, lakini mtu kwa amesomea hii medicine sportive, ana symptom fulani fulani, anatizama anajua huyu mtu amechoka, naweza kwenda kumwambia kocha fulani asichezi, naona yani apumzike kwa ajili amechoka. Sasa unaona ni kazi, ni tungali tu mle mle mpira tu, tungali mle mle mpira.
We ni msomi. Nikikutizama naona kwamba we ni msomi. Mudeyi ana degree gani ya masomo na alisomea nini?
Masomo kama gisi nimeanza kuambia, mimi primary school nimesomea hapa, secondary school nikaisomea hapa.
Kisha nikasomea mambo ya tekniki, mambo ya soudure pale. Hayo masomo naona hayako tena, ilikuwa inaitwa CFA pale, Centre de Formation Artisanale, hayapo hivyo. Kutoka hapo école secondaire mimi nisomea pale ambassade ya hiyo wakati ilikuwa ni ambassade ya Zaire, ndio kwa nisomea secondaire hapa mpaka somo la nne likubwa. Basi somo la nne likubwa, basi ndio nikaendelea sasa, nikaendelea na mpira mpaka gisi tumekwenda Uingereza, ndio tumeongezea sasa namna, tumeongezea masomo sana sana kwa ile ile domaine yenye tunajua sana ya mpira, yani matatizo ya wachezaji, yani vitu vingi sana.
Wewe sasa unatizama kiwango sasa cha mpira wa soka in general, ukitizama sasa kiwango cha soka la Burundi unakiona vipi kwa miaka hii?
Unajua mimi kila siku nawaambiaga watu mpira Burundi tuna wachezaji wazuri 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 sana sana. Mimi Burundi nasema kama ni kama vile Brazil ya Afrika. Yaani mpira hayo ma skills ya kucheza mpira wako nayo watoto hapa. Yaani ni vitu tunasema kama ni vitu watu walizaliwa navyo hapa. Mfano ukienda kila karti hapa Bujumbura, hapa Bujumbura hautakosa kuona watoto wanacheza mpira barabarani. Na kuna wakati unafika mpira wa wanacheza barabarani, watu wanacheza barabarani kwenye mawe. Lakini ukiwasema unao wanacheza vizuri sana. Yaani mpira hapa uko juu. Tena kitu kingine tunapaswa kama vile mimi nasema kila siku, viongozi wa mpira huu wakati wamefanya kazi kubwa sana. Wamefanya kazi kubwa sana kuona timu kama mfano timu ya taifa imefika mpaka huku Coupe d'Afrique, Coupe d'Afrique. Ni kazi kubwa sana walifanya, tunawasifu kabisa. Walifanya kazi kubwa sana. Lakini sasa sisi tunataka tusiachie hapo, tutafute yangine mazingira ya kuonesha kama ikibidi tena hata wakati mwingine tukifika tena mwa hiyo hiyo tena au tena ndo tunapaswa kutizama mbali. Ndo tunapaswa kutizama mbali. Na mpira hapa na wachezaji lazima gisi ningewahusia pia timu zingine zingine wajitahidi wawe na wale wachezaji wenye walicheza zamani, wawe nao katika staff technique. Wawe na hiyo, itasaidia sana sana sana. Ndio.
Na siku zinazokuisha nimefanya interview na Captain Ali. Captain Ali unamjua kwamba alikuwa beki wa timu ya Inter FC, Inter Star, pia alikuwa nahodha wa timu hiyo. Aliniambia kwamba mchezaji ambaye alikuwa akimsumbua zamani ni Mudeyi. Mudeyi, sasa tunataka tujue sasa Mudeyi alikuwa anacheza nambari ngapi?
Mimi nilikuwa nacheza kwenye winga, ilikuwa ile walikuwa wanaitwa wakati ailier droit, na Ali captain alikuwa anacheza pale katikati. Ndio kama gisa alisema captain, nilikuwa namsumbua kwa ajili mimi toka zamani mimi mpira tulikuwa tunatumia ni akili nyingi sana. Nyingi sana. Na mchezaji kama vile Ali alikuwa anacheza mpira wa akili sana sana, alikuwa na akili sana. Sasa kwa kusema umpite, ukitafuta kutumia sema mbio au nini hautampita. Sasa na wewe tumia akili. Sasa ndio maana na sisi ilikuwa kama vile tukitaka kukutana na Inter FC, na sisi tunatumia akili sana ili tuweze kumpita. Sio tu Ali, pako hata defenseur mmoja François Inter, sijui kama ngali François. Ndio mara nyingi mimi tulikuwa tunachungana naye. Huyo ni alikuwa ni defenseur mpaka hivi nasemaga defenseur alikuwa defenseur wa maajabu. Yeye alikuwa ni defenseur tena ni attaquant.
Alikuwa polyvalent.
Alikuwa yani alikuwa anapanda sana. Sasa na mimi ilikuwa tukikutana na François na mimi nilikuwa nafanya kazi.
Akipanda na wewe lazima uende
Lazima umfuate, bila hivyo ataongezea avantage, ataenda create danger mtimu yenu. Sasa unaona yani hali ilikuwa utumia akili nyingi sana. Kama utumia akili nyingi sana hautapita. Hata ufanye nini, nguvu hauwezi kumpita. Nini mbio anakuacha unakimbia, anafika ananyang'anya, anakunyang'anya mpira. Na wewe unapaswa kutumia akili nyingi sana.
Na Ali amesema kwamba wewe ndio ulikuwa unamsumbua sana. Wewe ni ulikuwa striker, ulikuwa forward, yeye droit. Ni beki gani ambaye alikuwa anakusumbua wakati huu?
Kama kisi nimeweza kusema, mimi beki alikuwa ananisumbua hapa ni huyo François wa Inter FC. Juu nilikuwa najua kama tunajitayarisha kucheza na Inter napaswa kuwa tayari, bila hivyo itakuwa ni hatari sana. Juu na yeye alikuwa mtu wa akili sana. Sasa kama ukimwachia kipanda, alikuwa anafunga magoli mengi sana François sana. Tofauti na mabeki mafbeki wa hii miaka. Hawafungi magoli. Lakini mchezaji kama vile François alikuwa anapanda na anafunga magoli.
Uliza watakwambia alikuwa anafunga magoli Francois.
Na miaka hiyo ni wachezaji wapi ambao walikuwa wanakufurahisha miaka hiyo, ulikuwa na hata ukiwa uwanjani unajisikia kwamba huu mchezaji kabisa ni mchezaji mzuri?
Kama vile katika timu ya Inter au timu
Timu zote kwa ujumla.
Tukianzia kama vile timu ya Inter palikuwa wakina Ali, Captain Ali, palikuwa wakina Francois, wakina Kakonge, walikuwa timu kama vile Mafantastiki, palikuwa wakina Indele mnasikiaga, wakina Kazadi, naona kocha Kazadi, walikuwa hata katika palikuwa wachezaji, timu zilikuwa na wachezaji wengi sana. Timu zilikuwa na wachezaji wengi sana.
Timu ya Vital'O.
Timu ya Vital'O tulikuwa na mchezaji Maliki, mnamjua Maliki mwenyewe. Maliki alikuwa ni mchezaji kwanza, mimi nimkutanaga Vital'O saa 10, yeye iko na miaka mingi hapo Vital'O saa 10, yani alichezaga hata wakina Muvala, wakina Tindo, yani ni mchezaji wa zamani sana Vital'O, tena alikuwa mchezaji mzuri sana. Yani Maliki akiwa unajua kama goli litakosekana leo. Leo kabisa goli litapatikana. Unao walikuwa wachezaji wengi sana wazuri.